Na kama tunavyojua, hii ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na tumo katika kuadhimisha sherehe hizi ikiwa pamoja na mambo mbalimbali, hususan kama michezo, lazima tutende haki, na tunajua kwamba wadau wengi nchi yetu hii ni watu wa michezo. Kwa hiyo leo hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kwamba napenda nizindue hii kamati maalum ambayo itashughulikia hili Kombe la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo katika kufanikisha mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022, serikali imeunda kamati maalum ili kusimamia mashindano ya Mapinduzi Cup kwa ajili ya kuleta hamasa na msisimko kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kamati hii itakuwa na wajumbe kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, Chama cha Mpira wa Miguu. Lakini pia kama tunavyoona serikali yetu hizi ni watoto pacha, kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo tumo katika kudumisha muungano wetu ambao uliasisiwa na wazazi wetu au tuseme viongozi wetu wa awali. Kwa hiyo pia tumeona kwamba tuwachukue na wajumbe wengine kutoka Tanzania bara ili kuongeza nguvu ya pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa pamoja. Kamati hii itakuwa na kazi zifuatazo. Kwanza, itakuwa na kazi ya kuratibu mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa ufanisi kwa hali ya juu, ikijumuisha udhibiti wa fedha, na hili napenda nilitilie mkazo sana, kwa sababu kama tunavyoona hakuna fedha ambayo itatoka serikalini, ila sisi wenyewe tuna haki ya kutafuta fedha hiyo. Kwa hiyo niombe sana kwamba wale ambao watapata uteuzi huu wawe makini na wahakikishe kwamba hawatoruhusu masuala yoyote ya rushwa katika wizara yetu. Lakini la pili, kufuatilia nyenzo ikiwemo fedha kwa ajili ya mashindano. La tatu, kualika klabu na kuzihudumia kwa malazi, chakula na usafiri, kutoa zawadi kwa washindi, kushirikisha shughuli za sanaa pamoja na utamaduni wakati wote wa mashindano. Ndugu waandishi wa habari, mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022 yanatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi wa Januari na kumaliza tarehe 13 2022. Mashindano yanatarajiwa kufanyika hapa hapa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mgeni rasmi katika fainali ya mashindano haya anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ndiye rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, wizara inatambua kuwa kuna hamasa, utashi na maombi ya timu mbalimbali zaidi ya hizo zilizoalikwa kushiriki katika mashindano haya, lakini kwa vyovyote vile kamati haiwezi kuchukua timu zote kutokana na sababu za muda na uhaba wa nyenzo za kufanikisha mashindano hayo. Tunaomba vilabu ambavyo hawatopata kualikwa mwaka huu wasubiri fursa hiyo katika mashindano yanayokuja. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa katika mashindano haya hayana mfadhili maalum, uendeshaji wa mashindano unategemea zaidi viingilio vya uwanjani kwa wananchi na washabiki wake na michango ya wahisani. Hivyo wizara inawaomba wananchi, viongozi na wanasiasa kuiunga mkono kamati kwa kutoa misaada ya hali na mali. Pia wananchi wanaombwa kununua tiketi ili kuona mechi mbalimbali. Na hili naomba pia nilitilie mkazo kwa sababu tutajitahidi kudhibiti, lakini hatutoruhusu tiketi za ugaidi, maanake niseme kwamba za ugaidi zikaweza kutumika. Tunaviomba vyombo vyote vya ulinzi na usalama kama kawaida waendelee kutoa ushirikiano wao kwa kamati katika kufanikisha mashindano hayo. Wizara inaviomba vyombo vya habari vya ndani na vya nje kuyatangaza vyema mashindano hayo ili wananchi walio wengi waweze kufuatilia moja kwa moja ama kwa kusoma habari mbalimbali au pia kwa kuja uwanjani kuangalia mechi zinapoendelea. Naomba sasa nitaje kamati hii kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, wajumbe ni hawa wafuatao. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inamchagua ndugu Ayman Osmond Due kuwa ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Ndugu Abdulatif ambaye huyu ni rais wa ZFF kuwa ni makamo mwenyekiti. Tumeweka mwenyekiti mara hii na makamo ili kuona kwamba ufanisi unajitosheleza zaidi. Ndugu Mbaruk Osman huyu ambaye itakuwa ni katibu wa kamati.
Ndugu Hussein Ahmada, huyu atakuwa ni naibu katibu. Lakini pia tunao ndugu Taufik Salum Turki, huyu atakuwa ni mjumbe. Pia kuna ndugu Arafat Haji, mjumbe. Ndugu Salum Ubwa Nasor kutoka Pemba, ambaye huyu ni ofisa mdhamini wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lakini pia tunaye ndugu Hatib Juma Musa, ambaye huyo pia atakuwa ni mjumbe. Dr. Hassan Abbas Saidi, huyu ni katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Tanzania Bara. Tunaye ndugu Yusuf Omar Singo, huyu pia ni mkurugenzi michezo kutoka Tanzania Bara. Tunaye ndugu Amer Mohamed ambaye huyu ni kamishna wa michezo, ili mwenyewe mnamuona yupo hapa. Tunaye ndugu Hassan Raza ambaye pia atakuwa ni mjumbe, na mwisho atakuwa ni ndugu Khalid Bakar Amran, hao pia ni wajumbe. Kwa hiyo kamati yetu imeundwa na wajumbe pamoja na wenye viti na makatibu na makamu wenye viti na manaibu makatibu wote wote kufikia idadi ya watu 13. Baada ya maelezo hayo, naomba kuwasilisha kwenu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.